Unafanisha na Simba hii. Hii Simba imeoza, level zao za uchezaji sio kama zile. Ahly kawaonyesha kwamba mimi nikitaka matokeo kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye hizi hatua nayapata. Kwenye Eforo aliamua tu kulegalega, lakini leo kawaonyesha, na hapa na majeruhi karibia watano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba sio amekosea. Simba amezidiwa ubora na National Ahly. Level ya Ahly ni kubwa kuliko Simba. Tuwaambie wachambuzi na wadau wa mpira nchi hii waache kupuyanga puyanga maneno. Kwenye ubora ni ubora tu. Tuwazungumze kwamba jamaa wako bora. Umeelewa? Kwa hivyo
Bwana, kwa ulichokiona leo Hafiz, mnyama anakufa hapa. Nadhani Simba unaweza kuipa nafasi kwenda kupata matokeo katika mchezo wa marejeano pale Misri.
brother, Simba ana karne na karne, sio karne toka imeanzishwa haijai kwenda kushinda Cairo. Alafu ubora wa Simba na Ahly ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachosema sisi kwamba ndugu zetu Simba shughuli yao imekata upepo. Kama wangekuwa hawajaruhusu bao mechi bila bila tungesema lolote. Lakini hapa ilivyo na mchezo jinsi ulivyoisha 1-0 nyumbani, Ahly anaongoza goli moja, advantage ya goli moja ugenini, ana vyuma viwili. Yeye kule akaenda kutafuta sare 1-1 akapita, bila bila akapita, 2-2 akapita, akikupiga zingine tatu kapita. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa wa focus na ligi.
Mchezo wa leo umemalizika. Kesho mna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa Yanga labda wanacho cha kujifunza kupitia mchezo huu kuhakikisha kesho wanapata matokeo.
Mimi nadhani Yanga kwa sasa alipofikia hana kingine cha kujifunza, kwa sababu Simba level yake ni robo finali, Yanga level yake ni robo finali, na Yanga kafika robo finali ambao Simba anashindwa. Sisi tunachotaka kukifanya kesho ni kuwafundisha wao robo finali unakwenda vipi nusu finali. This is Yanga. Naam.
Maneno hayo.
Nakwambia hii ni Yanga. Yanga tukitaka jambo letu sisi tunapata. Hii ni Yanga. Kesho uwanja huu utamelemeta. Kesho mimi na wewe tutakutana inshallah hapa patawaka.
Full house na wamelipa viingilio.
Sasa ndio tofautisha ubora. Yanga ina Aucho, Yanga ina Pacome Zouzoua, Yanga ina Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Djigui Diarra, Simba ina mchezaji mmoja tu Chama.
True kabisa. Wataja wengi lakini kesho majeruhi.
Sasa mimi nakwambia wewe njoo, ladha ya Yanga iko Simba. Nyie watu wote wa mpira nchini mnajua Yanga ina burudani ya taifa. Njoo uone burudani ya nchi. Sisi kesho tunafanya burudani hapa. Tunafanya unyanyasaji hapa wa kimpira. Tunafanya mambo ambayo kwenye robo finali Champions League hawajaifanywa. Au Mamelodi. So ndio wanaoita wao majanti. Kwanza Mamelodi sio janti, ana kombe moja. Sawa na ASEC Mimosas. Janti huyu wa leo. Nakubali sana. Jamani mapema kesho.
Kwa mantikio nasema kwamba Simba wasikatie tamaa timu yao.
No, huu ni mpira, ndio maana nakwambia brother. Haya yaliyotokea hapa tayari ishatokea kipindi cha nyuma, kipindi wanacheza Zamalek, japo sisi ile mechi tulishinda hapa goli moja, kufika kule Simba akafungwa goli moja, ikaenda kwenye hatua yani hatua za mchakato wa penalty, Simba akaqualify. Kwa hiyo mpira huwa wao wanaweza pia wakaenda kufanya makosa kama Simba walivyofanya makosa. Ukiangalia upande wa washambuliaji, Simba leo imecheza vizuri sana. Kila mchezaji mmoja mmoja amejituma, lakini ndio uwezo wao umeishia pale. Wewe unacheza mpira kwa asilimia kubwa, unacheza na nani? Wamecheza na timu kubwa, yani wamecheza na dude kubwa la bara la Afrika. Timu ambayo inatisha kwa kila kitu ndani ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali National ni timu kubwa, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Tumepiga dakika 90, bado 90 Cairo. Tuwaombee Mungu, wachezaji wajengwe kisaikolojia, mentality vizuri. Mimi naamini lolote kwenye mpira linaweza likatokea.
Bwana, neno moja sasa kwa mashabiki wale wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Mimi labda naweza nikaongea tofauti kidogo na swali lako kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba, lakini kuna maneno ambayo labda mimi naongea, kuna watu wanaweza wakaniona mimi tofauti, lakini naombea wawashike sana maneno yangu kwa sababu mimi naipenda Simba, mimi sio chawa.
Kuna watu ni chawa ndani ya Simba, hawaitakii Simba mema. Wao wanapenda kulopoka, hawaongei fact kwenye mpira. Lazima mpira uheshimu, usiongee uchawa kwa sababu wewe
Wewe lini umeisifia Simba?
unaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi Simba naipenda, kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kuna leo, kuna kesho.
Wewe lini umeisifia Simba hata ikifanya vizuri?
Simba inaweza ikaenda kufanya chochote ndani ya Cairo Misri.
Tuambie kwanza, wewe lini umeisifia Simba?
Samu,
Naam.
Lini kuna mechi hapa Simba ukaisifia?
dakika 90 zimemalizika.
Na nyie waandishi wa habari nyie nao ni wanafiki, mnapenda sana watu kuwa
Mnyama Simba anapoteza mchezo kwa bao 1-0.
Ndio.
Unadhani tatizo lilikuwa wapi katika mchezo wa leo?
mnapenda watu wanaokuwa wanazitukana timu, sio
Yani mimi naamini kabisa kwamba quality ndio imeenda kuamua mechi ya leo.
au sio bwana? Nyie waandishi wa habari nyie wenyewe sio.
Quality imeenda kuamua mechi ya leo. Simba imekutana na mechi ngumu sana.
Huyu lini kaisifia Simba? Lini kaisifia Simba huyu?
Kwa hiyo mwisho wa siku
Wewe nenda bana, acha kutuharibia timu yetu bana. Nyie waandishi wa habari na nyinyi mnachokitengeneza sio kitu kizuri.
Waandishi mwaga mnaambia hata mtu watu wamelewa, mnakuja kuhoji watu wamelewa.
Subiri, subiri, subiri brother. Kuna kitu kimoja. No, kuhojiwa tunaruhusu. Lakini nisikilize basi, nisikilize. Oya, subiri. Nisikilizeni mimi niongee point kimpira.
Kila mtu ana maoni yake.
Okay, sawa. Naomba
Nje ya
Kila mtu ana
unisikilize.
amani.
maoni yake.
Issue iko hivi.
Kila mtu anaweza akatoa maoni yake.
Sawa, nisikilize basi, nisikilize.
Kwa Yanga wakikwambia mbona waga usemi Sisi tunatoa habari zote za Yanga, za Simba.
Ngoja basi aongee mmoja, ngoja ongee mmoja. Ngoja ongee mmoja. Kama mnakata sawa, kwa sababu nyie pointi za mpira mzitaki, mnatafuta watu wanaotukana vilabu vyao. Pointi za mpira mtu akitaka kuongea hamtaki kuhoji.
Tunamalizika za mchezo kati ya Simba na Al Ahly. Yepi maoni yako katika mchezo wa leo?
Maoni yangu kwanza ni mshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama. Kwa upande wetu hatuna majeruhi na Al Ahly pia hawana majeruhi. Wachezaji wamecheza mpira, wamejituma kwa kadri ya uwezo wao. Kinachoamua kwenye hatua kama hizi, cha kwanza ni aina tu ya wachezaji ulionao kwa upande wako, quality different ndio imeamua. Ahly wameweza kumiliki mpira na kuweza kuisoma Simba vizuri, wakaamua nao pia kuchezesha viungo wengi wakiwa na mshambuliaji mmoja katika mfumo wa 3 4 4 4 2 3 1. Kwa mantiki hiyo wali tufunga goli moja kwa kutumia counter attack. Kwa makosa yalitokea eneo la katikati kwa kwenda kwa Zimbwe Junior, mwisho wa siku wakapata goli dakika za mwanzoni.
Tumeona Simba mmepata nafasi kama mbili au tatu hivi lakini mkashindwa kuzitumia. Unafikiri changamoto inakuja wapi? Kwa sababu wenzenu wamepata nafasi moja tu na hiyo hiyo wameweza kuitumia.
Changamoto mara nyingi inaanzia kwenye, tunasema nguzo za timu ziko tatu. Kuna uongozi, kuna wachezaji, pia kuna benchi la ufundi. Sasa uongozi ukiwa umesimama kwa kila kitu, mambo hayo yanaenda sawa. Maana watasajili wachezaji wenye quality wanaendana na jina la timu, lakini pia wataweza kuwa na management nzuri na benchi la ufundi nzuri. Ukiangalia Simba sasa hivi kwa Afrika iko nafasi ya 5, lakini wachezaji waliopo wengi quality yao hawaendani na jina la klabu. Kwa mimi na imani tunakoelekea Simba inabidi tuwe na mwekezaji ambaye atakuwa na moyo wa kuwekeza pesa nyingi ili Simba wasajili wachezaji wanaendana na jina la klabu.
Tumeona Saido kwenye mechi ya leo kama
Kwa hiyo
Chama, nani Fabrice Ngoma, hao wote ni wachezaji ambao wakikutana na timu kubwa, wachezaji wenye quality zaidi yao, lazima utaona kwamba mechi imewakataa. Lakini wakikutana na Jwaneng Galaxy au Geita Gold au timu ambazo zina viwango vya chini, utaona wako vizuri. Ila sasa ubora ndio umeamua matokeo. Ubora wa wachezaji wetu wameshachoka, hawana mpira ule waliokuwa nao miaka hiyo.
lakini hauoni kwamba mkikutana na timu kama Jwaneng Galaxy mkiwafunga nyingi, mashabiki wa Simba mnavyosema kuwa mna timu bora, ndo mnawapa kichwa hawa viongozi wenu ambao wanashindwa tena kusajili wachezaji wazuri wakiamini kuwa timu yenu ni bora?
Kuna kujua mpira, kuna kufahamu mpira na kuna kuuelewa mpira. Mimi na uelewa mpira. Kufahamu kiundani zaidi, ninatakiwa viongozi wabadilishe utaratibu wa usajili. Timu haina namba 6 mkabaji wa asili. Namba 8 ni Fabrice Ngoma anacheza 8, Kanuti anacheza 8, Mzamiru Yassin anacheza 8, Babaka Sara anacheza 8. Timu haina namba 6 mkabaji wa asili wa kuweza kuweka balance. Lakini pia eneo la ushambuliaji ndio kama hivyo. Jean Baleke tulishindwa kumsajili kwendana na mkataba wake. Moses Phiri ameondoka hapa na zaidi ya magoli 20. Unaona? Tumekosa hamna mshambuliaji. Kwa mantikio kwenye dirisha kubwa basi waweze kusajili wachezaji wazuri sana wanaoendana na jina la klabu.
Baleke, unamwacha Baleke na magoli kibao.